Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kiobegi, kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya watoto wawili kushambuliwa na kuuawa na baba yao. Miili ya watoto hao ilipatikana shambani ikiwa na majeraha vichwani. Inasemekana mama wa watoto hao hakuwa nyumbani wakati wa tukio hilo.
Tulikunywa chai pamoja. Kumaliza nikamuuliza Nelson, tutaenda church jioni? Akaniambia wacha niende ninyolewe ndefu alafu nikuje. Nikamwachia mtoto tukaacha hapo tukaenda kuchuna chai huko juu. Watoto walikuwa wanachota maji wanachota maji kutoka mtoni. Ndio walikuja kuniambia ati wamempata kwa mahindi, katikati ya mahindi.
Kamanda wa polisi wa Nyamache Kipkulei Kipkemboi amesema mshukiwa tayari ametiwa nguvuni.
Kuna mmoja amemkata shingo na mwingine akamkata kichwa. Polisi walichukua hatua ya haraka na wakaweza kumshika huyo suspect na already ako under our custody.
Kwa sasa sababu za ukatili huo bado hazijajulikana, ila majirani wanadai kuwa mzazi huyo alikuwa anaugua matatizo ya kiakili.
Huyu jamaa alikuwa hospitalini for 2 months and he recently came out.
Kumbe hakupona, lakini hospitali ametoka.
Kwingineko, watoto wawili waliouawa kinyama eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu usiku wa mkesha wa mwaka mpya wamezikwa leo katika kijiji cha Kerwa, nyumbani kwa baba yao mzazi.
Ukiangalia wale watoto walikuwa na afya, walikuwa ni watoto wasafi, na walikuwa ni watoto ambao kwa hakika wanaangaliwa na wazazi ambao wanajua chenye wanafanya. Kwa hivyo ni mshtuko, tulistuka kabisa tulipoona hili jambo.
Jamaa wa familia na majirani wameishinikiza idara ya usalama kufanikisha uchunguzi na kuhakikisha wahusika wanatiwa nguvuni.
Viungo vyote vya serikali ambazo zinafanya uchunguzi waharakishe, kwa vile tunataka kujua kiini au chanzo cha hii kitendo.
Wawili hao ambao ni Brian Kinyanjui wa miaka 7 na dadake Elizabeth Wambui wa miaka 3 waliuawa na miili yao kuachwa bafuni. Kufikia sasa, mama yao mzazi Mary Mukami ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo na anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu hadi tarehe 17 mwezi huu ambapo atarejeshwa mahakamani.
Agĩcoka akĩoya gĩtoka.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.